Sana katika miji mikuu ambayo imekuwa ikipatikana, lakini changamoto hizo zimekuwa zikitokana aidha na ukuaji wa soko la biashara au ongezeko la idadi ya watu. Linaweza kuwa linaleta mambo mengi ambayo yanakuwa ni changamoto, na changamoto hizo zinakuwa ni kero kwa wakazi ambao wanaishi katika hiyo miji ambayo inakuwa ni mikuu katika nchi mbalimbali. Hili ni eneo ambalo linafahamika sana kwa jina la Moscow, lakini pia linapatikana eneo la Mkwajuni, wilaya ya Kinondoni. Kuna kero kubwa sana ambayo imekuwa ikiwatesa sana wakazi wa maeneo haya, nayo si nyingine bali ni matukio ya wizi. Wezi wamekuwa wakifanya matukio ya wizi nyakati za usiku, wanachana nyavu za madirisha, alafu kisha wanaingiza mti mrefu sana ambao na mbele yake unakuwa kama na kitu kama wavu hivi, alafu wanakuwa wanachukua kitu ambacho kimepatikana au kimekaa kiasarasara, aidha iwe simu, aidha iwe ni pochi, aidha iwe ni nguo au chochote kile ambacho kimekaa katika mazingira ambayo anaweza kukichukua kirahisi sana. Mimi naitwa Hilal Kanal, kipindi kinaitwa Kero za Jiji kupitia TVE. Karibu sana, lakini naomba nikualike pia, unaweza kunifollow kupitia Instagram account yangu ya Hilal Kanal, lakini pia kwenye Facebook andika Hilal Kanal, unaweza kuchangia pamoja kupitia zile kero mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwagusa katika maeneo ambayo nyinyi mnaishi. Karibu tujumuike pamoja, kipindi ni Kero za Jiji. Karibu sana.
Tumtafute, tumkamate, tumtafute pande zote, na mtani kwetu ametuharibia, mtani kwetu ameleta pila.
Mtazamaji wa TVE, nikiwa katika maeneo haya ya Kinondoni Moscow, tayari nimekwisha fika katika moja ya maeneo ambayo yamekuwa yakiathirika kwa kiasi kikubwa sana, kama ambavyo unaona dirisha, jamaa walichana nyavu kabisa ile kubwa, alafu na nyavu ndogo, alafu kisha wakaingiza kitu kama mti hivi mrefu ambao mbele unakuwa na wavu kama ambavyo nimeweza kuhadithiwa na yule ambaye ametuletea taarifa hii hapa, alafu kisha wanaingiza mti. Kama kuna simu imekakaa kizembe, basi hiyo simu inakuwa ni halali yao. Kama ni pochi, kama ni nguo, chochote ambacho kinaweza kuchukulika kwa wakati huo, basi hawa wazee wa Jodani huwa hawakiachi salama, wanachukua. Hichi ndio kitu ambacho kimetuleta katika maeneo haya kuweza kutazama kero kubwa sana ambayo inawakera na inawagusa kwa namna moja ama nyingine wakazi wa maeneo haya ya Moscow. Mimi naitwa Hilal Kanal, naendelea kukualika karibu sana tuweze kujumuika pamoja, tuweze kuitatua kero hii kwa pamoja, mimi pamoja nawe na hata watendaji wa serikali kwa ujumla. Karibu sana, tuendelee kwa pamoja.
Tumtafute, tumkamate, tumtafute pande zote, na mtani kwetu ametuharibia, mtani kwetu ameleta pila, mtani kwetu wazee wameingia, skani kwetu sehemu ya kutulia, wasowiso najibeka nisenizezeta.
Kama ambavyo nimeweza kufahamisha mtazamaji kwamba leo tumetembelea eneo la Moscow, na kama ambavyo umeweza kusikia kwamba kero ambayo iko kwa wakazi wengi sana wa maeneo haya ni kuhusiana na matukio ya wezi. Wezi wamekuwa wakifanya matukio ya wizi nyakati za usiku, wanachana nyavu za madirisha, alafu kisha wanaingiza kitu ambacho kirefu kama mti na kutoa chochote ambacho kimekaa kiasarasara. Hii ndio maskani ambayo wanapatikana vijana ambao wamekuwa wakikutana na kero hiyo kwa namna moja ama nyingine, na bao linachezwa hapa. Eh bana wazee, mambo vipi? Mzuka sana?
Shwari inakuwa ile ile
Haina noma. Ongeza sauti kidogo. Nani anafungwa kwanza hapa?
pimbi.
Eh bana, jamaa anasema wewe pimbi unafungwa.
Huyu ni mfunga super huyu.
Ulishakufunga super? Acha kupiga super eti bwana. Acha mpiga super jamaa.
Ulize.
Jana super.
Jana.
Jana akampiga super. Eh bana, tuko hapa washikaji wanacheza bao, wanacheza draft.
Sasa niko pindi kwake.
Hii ni draft. Lakini nataka niongee nao kidogo kuhusiana na kero ambayo inaendelea katika maeneo haya ya Kinondoni Moscow. Kuna taarifa ambayo imekuwa ikiendelea. Taarifa hii imekuwa ni matukio ya wizi ambayo yamekuwa yakifanyika ndani ya eneo hili la Kinondoni Moscow. Inasemekana kwamba wezi ikifika nyakati za usiku wanachana nyavu za madirisha alafu wanaiba. Sijui taarifa hii na wewe pia unayo?
Taarifa ipo.
Taarifa ipo. Unataka kuniambia kwamba ni nyakati zipi hizi ambazo matukio kama hayo yanakuwa yanatokea?
Wakati wa usiku sana kwenye saa 8 na kuendelea.
Wanachana nyavu. Tumeona madirisha mengi sana yamechanwa. Eh bana, hivi ni kweli kwamba mwizi au wezi ambao wanaitwa wazee wa Jordan wanaochana nyavu wanafahamika ni watoto wa maeneo haya, ni wazawa?
Ya, unajua siku zote mtu hawezi kwenda kuimba sehemu isipokuwa na mtu anaofahamu mtaa.
Kwa hiyo lazima atakuwa ni mtu ambaye anafahamika na anampeleka mshikaji mpaka eneo la tukio, si ndio?
Ndio.
Mzee Chaula, tuko na Mzee Chaula. Mzee Chaula, kuna taarifa wakazi wa maeneo ya wanalalamika matukio ya wizi, vijana wanachana nyavu za madirisha, alafu wanaingiza kitu kama mti, wanaiba vitu ambavyo taarifa hizi ambayo kuzisikia.
Ni kweli kabisa, hilo linatokea mara nyingi tu,
Wewe nyumbani kwako kumekuchana dirisha?
Niwahi kuchanwa dirisha kwenye chumba cha binti yangu, akachukuliwa simu mbili. Na siku nyingine tena wakaja wakachana, na jirani yangu pia alichana akaibiwa na nini.
Unadhani hawa wanaofanya matukio haya ni kina nani?
Ni vijana wetu walioko mitaani.
Vijana wetu ambao wako mitaani. Na kuna taarifa pia zinasema kwamba ni watu ambao ni wenyeji wazao, wengine ni watoto zenu kabisa mmewazaa. Taarifa hizi sijui ni kweli?
Hizo ni kweli.
Na asilimia watu wengi wanaofanya wizi wa Kinondoni hii huwa sio wenyeji wa hapa, huwa wanaletwa na watu wenyeji wa Kinondoni ambao wageni waje kufanya wizi.
Sio wenyeji. Wanaleta na kina nani? Kwa wenyeji wanaleta wageni waje waweze kufanya wizi.
Sababu gani? Mgeni anakuwa anaogopa sasa akaonekana yeye. Kwa hiyo ina maana yeye mwenyeji anakuwa anajua kabisa nyumba hii mtu fulani anatumia sehemu fulani. Yeye ataingia vipi? Hawezi kuingia yeye. Au hawezi kuja kuiba yeye. Kwa hiyo anamuita mgeni, njoo sehemu fulani, nyumba fulani, kuna mtu anatumia nyumba fulani, mimi nataka simu uchukue. Mimi ni mwenyeji ambao najulikana pale.
Bana, umeona sasa? Kwa hivyo kuna wakati wenyeji wenyewe wa Moscow wanaita wageni wanakuja nao hapa, alafu wanamuelekeza sehemu ambayo kuna simu nzuri au kitu kizuri hivi, alafu yeye yule mgeni ndio anafanya wizi. Umeona? Umewahi kuibiwa sana?
Nishaibiwa sana sana, na niliibiwa simu, wakachukulia na pochi,
Uliibiwa nini? Kwenye pochi kulikuwa na pesa.
hamna pesa nyingi zaidi ya 20,000.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Keti, nakaa Kinondoni Mkajuni Moscow.
Keti Kinondoni Mkwajuni Moscow. Asante sana. Nakushukuru sana Keti.
Haya, karibuni.
Asante sana.
Karibuni tukue.
Haina shida. Mimi kesho nitaleta nguo zangu nyingi, makoti nini nitaleta hapa, au sio?
Haya, poa.
Haina noma. Bana, kuna taarifa zimesambaa hapa kwamba kuna matukio ya wizi, watu wanapiga Jordan alafu wanaiba mambo ya ndani. Si taarifa hizi mmewahi kuzisikia?
Hizo taarifa zipo sana, lakini sisi tabia zetu
Nyinyi sio tabia zenu. Bana, mimi sijasema jamaa ndio tabia zao, lakini kwa sababu ni wazawa wanakaa huku, watakuwa wamewahi kusikia matukio kama haya yakitokea. Bana, umewahi kusikia watu wanaiba?
sana tu sana.
Zipo sana. Bana, Given, umewahi kusikia watu wanapiga Jordan, wanaiba vitu vya ndani?
Watu binadamu wanaiba kutokana na maisha yenyewe ni balaa sasa.
Labda mnatoa wito gani sasa kwa serikali ili matukio yaweze kutokomea?
Yaani mimi serikali kama mimi binafsi nilikuwa napenda niwe na teknolojia ya kisasa. Unaona bwana, kutokana nini sasa hivi kuna teknolojia zipo nyingi, afu wao wenyewe wanazijua, sema sometimes wanazifumbia
Kama ipi? Anafumbia macho.
macho.
Je, mimi ni Tujinemo fulani ama Mr. Msemaji, napatikana hapa maeneo ya Kinondoni Moscow. Katika kabali yao leo napendekeza ngoma ya Sholo Mwamba kama Ronaldo.
Oho! Usimnyang'anye asiyenyang'anyika. Penati. Penati ya mwisho. Nikipiga sikosi basi penati ya mwisho.
Mtazamaji wa TVE, tumetembea maeneo mbalimbali na tumeweza kusikia kero ambayo inawagusa sana wakazi wa maeneo haya ya Moscow, na tumeweza kuona ambavyo wao wamekuwa wakipendekeza wakitoa maoni gani namna ya kuweza kupambana na kero hii. Na katika pitapita zangu nimekutana na huyu jamaa ambaye anaitwa Salumu. Huyu ni mmoja katika viongozi wa serikali, japo mwanzoni alikuwa katika eneo hili la Moscow, lakini hivi sasa anapatikana mbalimbali kidogo. Lakini pia yeye ni mmoja kati ya watendaji wa serikali ambao wanaambiwa kwamba wao wanaweza kuondoa tatizo hili kwa asilimia kubwa sana. Salum, mambo shwari.
Da, fresh kabisa. Swali.
Bana, sasa hivi uko wapi?
Mimi niko Nanyamba, jimbo la Nanyamba, kata ya Nyundo, ni kaimu mtendaji wa kata pale.
Anaitwa Salum, yuko Nanyamba pale, ni kaimu afisa mtendaji. Na ukiwa kama mtendaji wa serikali hapa Moscow, watu wanalalamika kuhusiana na matukio ya wizi, watu wanachana madirisha, wanachana nyavu za madirisha, wanaiba, wanaitwa wazee wa Jordan. Umewahi kusikia hizi?
Hizo nazisikia.
Unazisikia? Watu wanalalamika, wanasema wezi wenyewe ni watu ambao wanatoka maeneo haya haya, wanafahamika, wanaitwa wazawa, lakini hakuna hatua zozote ambazo mmezichukua.
Tatizo hili linaanzia ndani ya familia. Wazazi inabidi wawe makini, wakae na watoto wao, wawape elimu ya kujitegemea, na sana sana mifumo mizuri kwa sisi watu wa serikali, au kwa mfano mimi naishi katika sera ya kijamaa. Sera ya kijamaa ni kuangalia tatizo linapotokea ni kulikemea, haijalishi wewe ni nani, unafanya nini, una pesa, huna pesa, lakini mzalendo.
Uzalendo. Bwana watendaji wa serikali, Salumu anasema uzalendo ni kitu cha msingi sana, na wala usijali kwamba uko katika nafasi gani. Ikitokea kama wahusika hawa ambao wanafanya matukio haya ya Jordan nyakati za usiku, labda ni kijana kama ambaye unafahamiana naye na pengine analetwa hapa, unaambiwa kwamba ni huyu ambaye anahusika, uko tayari kuchukua hatua za kisheria, japo ni mtu ambaye unamfahamu kabisa?
Unamchukulia hatua kwa sababu yeye amefanya, alijua kuna pande mbili, side effect. Upande wa hasara akikamatwa hukumu yake inajulikana.
Asante sana bwana. Bwana huyu ni Salumu, mmoja kati ya viongozi ambao ni watendaji wa serikali za mitaa, ambaye pia tulikuwa tunazungumza naye akizungumzia tukio au matukio haya ya wizi nyakati za usiku, vijana wakichana madirisha na kuchukua vitu vya ndani, wanaitwa wazee wa Jodani. Bwana Salumu, nakushukuru sana kwa ushirikiano. Asante sana bwana. Asante.